Siri iliyoyatesa maisha ya Tina sehemu ya 15. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Amani Kigoe. Nambari zake ni 0766 416 862. Simulizi hii inapatikana katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix. Na ukumbuke kwamba huu ndio mwisho wa simulizi ya Tina Season 2. Sehemu ya 14 tulisha pale ambapo Dickson pamoja na kina Jacqueline tayari walikuwa wameshamuweka Frank mtukati. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya 15. Haraka haraka Dickson alishuka kwenye gari yake na kuanza kuisogelea gari aliyokuwa akiendesha Franki, na kisha aligonga kioo cha gari yake. Fungua mlango. Kwa sauti ya ukali Dickson alizungumza vile huku akiwa makini sana. Taratibu Frank alishusha kioo cha gari yake na kumchungulia Dickson aliyekuwa amesimama tu nje ya gari yake. Nikusaidie nini? Frank alizungumza vile kwa akiwa anaonekana kujiamini kupita maelezo. Fungua mlango wa gari nasema. We nani kwani mbona unanipa amri kama polisi? Frank alijibu vile huku akiwa bado amekaa tu ndani ya gari yake. Dickson hakutaka maelezo mengi, ikambidi amchomole Frank bastola na kisha kumnyoshea kichwani. Nimekwambia kwamba fungua mlango usikii. Dickson alizungumza vile kwa akiwa amejawa na hasira sana kichwani. Okay, sawa. Nafungua. Frank alijibu vile huku akiwa anasukuma mlango wa gari yake, lakini alipotaka tu kushuka zaidi akamwahi Dickson na kumpiga na mlango wa gari na silaha yake ikamwanguka chini. Frank alitaka kukimbia, lakini alikuwa ameshakwisha chelewa kwa sababu Hussein alimwahi na kumpiga ngumi ya shingo na akaenda chini kama furushi. Safi sana Hussein. Dickson alizungumza vile huku akiwa anampongeza Hussein huku akiwa anaokota bastola yake iliyokuwa imeanguka chini. Alikuwa peke yake au? Jacqueline akauliza vile huku akiwa anachungulia ndani ya gari alilokuwa Frank na asione mtu mwingine yeyote yule. Sina uhakika kabisa kama alikuwa na mtu. Hussein alizungumza vile huku akiwa anamnyanyua Frank aliyekuwa hoi kwa ile ngumi takatifu kutoka kwa Hussein. Achana naye. Hebu nipe mimi kwanza. Endelea kuikagua gari. Dickson alizungumza vile huku akiwa anamchukua Frank mikononi mwa Hussein na kisha akamwegesha kwenye boneti ya gari yake. Ulikuwa unaelekea wapi? Dickson akauliza vile huku akiwa amemkunja kwa nyuma. Siwaelewi jamani, mnachohitaji kitu gani? Tunamhitaji mtoto. Umemficha wapi? Dickson alizungumza vile kwa jaziba huku akiwa amembana kisawasawa Frank mpaka akajikuta hawezi kabisa kufurukuta. Mtoto? Ni mtoto gani mnazungumzia? Frank akauliza swali kana kwamba alikuwa hajui chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. Ina maana haumjui James wewe, si ndio? Sielewi kabisa kinachoendelea jamani juu ya James. Frank alikuwa anaendelea tu kujitetea huku akiwa bado amekunjwa kwenye boneti ya gari. Mshenzi mkubwa wewe. Unajifanya ujue ulipomficha mtoto, si ndio? Vicky alisikika huku akiwa anazungumza kwa hasira huku akiwa anamtandika kofi la kichwani lililompata Frank barabara. Jamani, mimi hata sijui chochote kuhusu mtoto. He? Lecho naye alisikika akiwa anastaajabu tu kwa mshangao mara baada ya kufungua buti la gari. Vipi, kuna nini? Hussein aliuliza vile huku akiwa anakimbilia kule nyuma ambako Lecho alikuwepo. Yaani ni mshenzi kabisa huyu. Hussein alizungumza vile huku akiwa anamtoa tena kwenye buti, na tena alikuwa amechoka sana kwa kipigo kiasi kwamba alikuwa ameshindwa kabisa kuwatambua wale akina Hussein kwamba ni akina nani. Tina. Tina. Hussein alikuwa anamuita Tina ambaye alikuwa hajitambui kabisa. Ulikuwa unampeleka wapi Tina? Lecho aliuliza vile huku akiwa anaelekea pale ambapo alikuwa ameshikiliwa Franki, na huku mkononi alikuwa ameshika kisu kidogo ili kusudi amchome nacho. Tulia kwanza Lecho. Usifanye hivyo kwanza kwa sababu ukimuua huyo hatutojua kabisa James yuko wapi. Jacqueline alimuwahi binamu yake na kisha kumpokonya kile kisu alichokuwa anaenda kumchoma nacho Franki kwa hasira. Una bahati sana mbwa wewe. Lecho alizungumza vile huku akiwa anamtazama Franki kwa jicho la matamanio, na tena ukizingatia kwamba alikuwa anampenda, halafu akaja kugundua kwamba ni muhuni tu wa kupenda penda wasichana. Kwa hivyo hiyo ilimuongezea hasira zaidi. Naomba uingie ndani ya gari utupeleke James alipo. Dickson alizungumza vile huku akiwa anamuingiza ndani ya gari yake akifuatwa na Hussein, na huku Jacqueline alikuwa anaichukua gari ya Tina na kuirudisha ndani, na waliobakia wakaingia kwenye gari aliyokuwa amekuja nayo na kuanza kumfuata Dickson alipokuwa anaelekea kwa kufuata maelekezo ya Frank. Na mara baada ya masaa matatu kukatika, walijikuta wako mbele ya ule mgahawa ambao mara nyingi Frank na Tina walikuwa wanapenda sana kukutana.
Tumefika, Frank alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Dickson usoni. Shuka twende ndani, amri ilisikika kutoka kwa Dickson, na yeye pia bila kupinga alisukuma mlango huku akiwa anashuka, kwa sababu alikuwa anajua kabisa akifanya kinyume na kile ambacho ataagizwa basi itamgharimu maisha yake. Waliposhuka ndani ya magari mara tena, naye pia akashuka, kwa maana fahamu zilikuwa zimeshaanza kumrudia. Frank, Tina aliita vile huku akiwa anashuka kwenye gari waliokuwa wamekuja nayo akina Viki. Namhitaji mwanangu akiwa hai Frank. Kwa haya yote ambayo umenifanyia yanatosha. Sasa bora unichukue mimi tu, lakini mwanangu mrudishe kwa ndugu zake. Tina alikuwa anazungumza vile huku akiwa anapepesuka kwa sababu bado hali yake haikuwa nzuri. Tulia Tina, mtoto wako leo ndio anapatikana, Viki alimtuliza vile Tina huku akiwa anamshikilia. Tangulia, Dickson alizungumza vile huku bastola ikiwa mkononi, na kwa vile ilikuwa imeshatimu usiku wa saa 6, basi hakuogopa kabisa kuificha silaha yake kwa hofu kwamba watu watamuona. Taratibu Dickson alipiga hatua kumfuata nyuma nyuma Frank kule ambako alikuwa anaelekea, na huku akina Tina na wao pia walikuwa wanafuata taratibu wakiwa makini sana. Waliingia mpaka ndani, lakini hawakuona dalili yoyote kana kwamba kulikuwa na watu katika mgawa ule. Wanatuchezea akili, si ndio? Dickson aliuliza swali huku akiwa anampiga na kitasa cha tumbo Frank. Tuoneshe mtoto alipo, Dickson alizungumza vile huku akiwa anamsukuma Frank aliyekuwa amenyong'onyea tu kwa kubananishwa. Taratibu alisogea kwenye kona iliyokuwepo karibia na meza ambayo wanapendelea sana kukaa kipindi watakapoona na yeye na Tina, na kisha akavuta mbao moja iliyokuwa ikining'inia kama fimbo. Alipovuta ile mbao, mara kitu kama dirisha kikafunguka kwa chini na kukaonekana kama kuna ngazi zikiwa zinashuka kuelekea chini, na huku kila mmoja alikuwa anabaki tu akipigwa na butwaa na kumwangalia mwenzake. Haya, tangulia twende, Dickson alimtaka Frank aanze kuingia, na taratibu wakaanza kuzishusha zile ngazi zilizokuwa zikielekea chini kwenye lile handaki. Walipofika chini, Frank aliwasha taa na ndipo watu wote wakashuhudia James akiwa amelala na pembeni yake alikuwa amejilaza yule jamaa aliyekuwa anamlinda. Shit, Dickson alizungumza vile huku akiwa anamsukuma Frank aliyekuwa anataka kuokota chuma ili kusudi wageuke. Jamani mwanangu, mwanangu jamani. Tina alikuwa anajikuta akiwa analia tu akimuwahi James aliyekuwa amelala usingizi mzito akiwa hajitambui kabisa. Tangulia ni nje haraka, Dickson aliwaamrisha wenzake huku akiwa anamkunja Frank aliyekuwa ameshikilia chuma kizito. Walitoka mpaka nje haraka haraka, lakini ghafla wakawekwa chini ya ulinzi na jamaa zake na Frank waliokuwa wamewasili kutoka nje. Cha kwanza walichokifanya, walimuwahi Hussein na kumpiga kichwani akazimia, na kisha wakamchukua mtoto mikononi mwa Tina na kutaka kukimbia naye ndani ya gari yao ndogo waliokuwa wamekuja nayo. Akina Viki nao walipokuwa wanataka kujitetea, walitulizwa na risasi zilizokuwa zimepigwa mbele ya miguu yao na kisha kwa kosa kosa. Dickson alipofanikiwa kumdhibiti Frankie, akaamua kutoka nje ili kusudi waondoke na mtoto, lakini kule nje akakuta hali iko tofauti kabisa na vile ambavyo alikuwa ametarajia, kwa sababu mtoto alikuwa kishachukuliwa na Hussein alikuwa hajitambui kabisa, kalala pale chini. Kimetokea nini tena? Dickson akauliza vile kwa mshangao, huku akiwa anamkagua Hussein aliyekuwa bado yuko chini kalala tu. Wamembeba tena mwanangu, Tina alizungumza vile kwa uchungu sana, huku akiwa analia na kwenda kumkumbatia Dickson. Na kina nani tena hao? Dickson aliuliza vile huku bado akiwa haelewi kabisa kile ambacho Tina alikuwa anazungumza. Yaani ni kama tunaigiza tamthilia sasa hapa. Sijui hata nisemaje. Vicky alizungumza vile huku akiwa anafungua mlango wa gari yao. Hebu tuondokeni hapa haraka, maana polisi wanaweza wakafika muda sio mrefu hapa. Dickson alizungumza vile huku akiwa anasaidiana na Lecho kumbeba Hussein mpaka ndani ya gari. Na haraka haraka waligeuza magari yao na kuondoka zao kurudi mjini. Nadeke. Yaani tumemkosa mtoto kizembe kabisa jamaa. Dickson alikuwa anajiongelea vile peke yake huku akiwa anacheza na usukani wake ndani ya gari. Na kwa upande wa pili wale jamaa zake na Frenki walizunguka na gari yao hadi upande wa pili, kisha wakamchukua Frenki aliyekuwa anawasubiria na kisha wakaondoka zao kusikojulikana. Baada ya wiki moja kupita, ilikuwa ni Jumapili, huku Tina alikuwa anaonekana kufanya mazoezi ya viungo nje ya nyumba yao, na ndipo Frank aliporudi huku akiwa na mtoto amemshikilia mkononi. What? Tina alijikuta akiwa anashangaa tu na kuacha kufanya kile ambacho alikuwa anafanya, na kisha akamkimbilia mwanae na kumkumbatia. Na ikumbuke kwamba ilikuwa ni miaka mitatu imeshapita Tina pamoja na mwanae James walikuwa hawajaishi pamoja. Oh my boy. Karibu sana nyumbani mwanangu James.
Tina alikuwa anazungumza vile huku akiwa anambusu mwanaye kwa bashasha kubwa. Alipomaliza kumsalimia mwanaye, ndipo aliposimama na kisha kumpiga kofi zito Frank usoni. Mjinga mkubwa wewe. Ninakuomba uishi hapa hapa nje. Sitaji kabisa nikuone tena ndani ya nyumba yangu. Tina alizungumza vile huku akiwa anampatia Paulina mtoto kusudi ampeleke ndani. Frank yeye alibaki akiwa anatabasamu tu na kumwangalia Tina usoni na kisha akamwongelesha. Najua kwamba mlisaini mkataba wa uongo juu ya kuvunja umoja wa kampuni zenu. Frank alizungumza vile huku akiwa ameweka mikono yake mfukoni na akitembea kwa dharau. Alikuwa anaelekea mahali alipokuwa anafanyia mazoezi Tina. Yale maongezi ya Frank yalimshtua sana Tina, na akabaki akiwa anashangaa tu kwa sijui ile siri aliyokuwa ameitoa ni nani, wakati ilikuwa ni siri ya watu watatu, yani Dickson, Mr. Chamba pamoja na yeye tu. Alikuwa hajui kabisa Tina. Najua unajiuliza sana kwamba nimejuaje siri hii, lakini kwa ufupi ni kwamba mkataba ninao mimi na niliuchukua kwako. Frank alikuwa anaendelea kuzungumza tu huku akiwa anaigiza kujinyosha mwili wake, na Tina alikuwa anamwangalia tu kwa hasira sana. Na hapa kuna mawili: ni ubadilishe mkataba uwe wa kweli, kampuni zenu zote zife, au mwanao ndo afe taratibu, kwa sababu hapo alipo anasumbuliwa na tatizo la ubongo. Alizaliwa na uvimbe kwenye ubongo na adhani we mwanzo kuweza kulijua hilo. Frank alizidi kuzungumza vile huku akiwa anamtupia Tina makaratasi yanayoonyesha uthibitisho wa daktari kwamba kweli James alikuwa na matatizo ya ubongo. Halafu pia akaunti yenu ya benki pamoja na password vyote ninavyo. Chagua kusuka ama kunyoa. Yaani niendelee kuishi hapa kwenye nyumba yako kama mpenzi wako, au niende nikavuruge kila kitu. Frank alizungumza vile na kisha akawa anataka kuondoka, lakini Tina alimwahi na kisha kumzuia asiondoke. Subiri Frank. Tina alizungumza vile kwa akiwa anamshika mkono Frank. Kwani shida yako Frank ni kitu gani haswa? Nakuhitaji wewe. Yake sawa. Usijali Frank. Umenipata. Tina alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia Frank na kuanza kumnyonya ulimi mpaka Frank na yeye pia akajikuta akiwa anashangaa tu. Baada ya wiki moja kupita, James alizidiwa na kupelekwa katika hospitali, lakini ilionekana tatizo lake kubwa sana. Hakuna daktari atakayeweza kumsaidia mpaka wamsafirishe kumpeleka India. Amesemaje mama? Tina alimuuliza vile mama Hussein aliyekuwa ameambatana na mdogo wake mama yake na Vicky. Haiwezekani. Mama Hussein alizungumza vile huku akiwa anakaa pembeni ya Tina na kisha kumkumbatia, wakiwa bado wanaendelea kuanza na kutafakari. Ndipo Frank alifika mahali pale. Vipi? Frank alizungumza vile kwa akiwa anamkumbatia Tina na kisha kumbusu. Safi tu. Lakini majibu yao ni yale yale tu kwamba haiwezekani mpaka tusafiri kwenda India. Tina alizungumza vile huku akiwa amechoka sana na kichwa chake akiwa amekilaza kifuani mwa Frank aliyekuwa anamchezea nywele zake. Hussein na timu yake wakaingia huku bado wakiwa hawapendezwi kabisa na ile tabia ya Tina kuendelea kumng'ang'ania Frank kila siku. Je, Tina kweli akili zake ziko sawa sawa? Hussein aliwauliza wenzake waliokuwa wanaelekea pale ambapo alikuwa anaelekea Tina. Yaani kama mimi nimesema sana ile swala mpaka nimechoka sasa. Vicky alizungumza vile huku akiwa anapiga hatua kuzidi kusogea pale ambapo alikuwepo akina Tina. Wewe naye mnafiki unasemaje? Ukasema tu muhame lakini ukajifanya kurudi. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anamwangalia Vicky kwa jicho la umbea. Mmeanza na nyie jamani. Lecho alizungumza huku akiwa anachezea simu akisoma meseji aliyokuwa ametumia kwenye simu yake. Lecho akiwa amesimama akiwa anasoma ile meseji, ndipo Jacqueline naye pia akasimama na kusoma meseji iliyoingia kwenye simu yake, na kisha wakaangaliana na kukonyezana. Lecho alimsogelea Jacqueline na kisha kumuuliza, hapa sijui inakuwaje sasa? Walizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kwenda walipokuwa wanaelekea, na mara baada ya kujadiliana kwa muda ndipo alipochukua uamuzi wa kurudi nyumbani, huku kijana James akibaki kwa uangalizi wa madaktari mpaka siku ya safari itakapofika, kwa sababu hali yake ambayo alikuwa nayo asingeweza kabisa kukaa muda mrefu nyumbani. Usiku wa saa 8, Tina akiwa amelala na Frank, ghafla meseji ikaingia, na alipoitazama kwa umakini ilikuwa ni ujumbe uliotoka hospitali alipokuwa amelazwa James. Mtoto wako ameshapata tayari daktari wa kumfanyia upasuaji, na upasuaji wake unaweza kuanza muda wowote kuanzia sasa. Tina alikurupuka kutoka kitandani na kukimbilia bafuni kuoga ili awahi kwenda. Bali alikuwa anataka akahakikishe kama ni kweli alichokuwa ametumiwa au alikuwa ni matapeli tu wa mjini.
Alipomaliza kuoga akaanza kujiandaa na huku Frank akiwa bado kalala. Na ndipo alipopata akili ya kumpigia simu Hussein ili kusudi amuulize, kwa sababu Hussein ndiye aliyekuwa mtu aliyebaki kumwangalia James hospitali. Samahani, naomba nipigie baadaye kidogo. Niko busy kidogo, kuna vifaa nimeagizwa. Ni vifaa vya upasuaji wa mtoto. Hussein alijibu vile tu na kisha alikata simu. Ina maana kwamba ni kweli. Sasa huyo daktari atakuwa ametoka wapi wakati walisema kwamba hayupo hapa Tanzania? Tina alikuwa anaendelea tu kujiuliza maswali huku akiwa anachukua mkoba wake na kisha kutoka nje. Asubuhi ya siku iliyofuata, mlango ulifunguliwa nyumbani kwa Michael na kisha mzee baba akaingia ndani, na si mwingine bali kwa ni Michael mwenyewe, baba mwenye nyumba. Alikuwa ameshawasili tayari nchini kutokea Marekani huku akiwa na mabegi mkononi mwake. Baada ya miaka 5 ya kuongeza taaluma yake ya udaktari, aliwasili tena huku akiwa na tabasamu na kukutana na Jacqueline akiwa ndo kwanza alikuwa anatoka kuamka chumbani kwake, akiwa bado anaendelea kujinyosha huku akiwa anapiga miayo ya hapa na pale. Ghafla akasikia sauti ya kaka yake Michael. Vipi? Haukunimisi? What? Jacqueline akauliza vile kwa mshangao huku akiwa anashtuka, na alipomwona kwamba alikuwa ni kaka yake Michael, akajikuta akiwa anapiga kelele na kwenda kumrukia kwa fujo mpaka usingizi ukamkata kabisa. Jamani Jacqueline, nilikumisi sana mdogo wangu. Michael alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia dada yake Jacqueline. Nilikumisi pia kaka. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa amekumbatiwa tu katika mwili wa kaka yake kwa furaha. Zile kelele za Jacqueline zilimkurupusha sana Lecho chumbani kwake, na akaamua kuja haraka haraka sebuleni, lakini akapigwa buto alipomuona kaka yake binamu Michael. Wow, Michael. Lecho alipiga kelele pia huku akiwa anamkimbilia Michael na kisha kumrukia. Yo Lecho, mambo vipi? Walipomaliza kusalimiana ndio wakaanza kubebelea mabegi ya kaka yao na kuyaingiza ndani chumbani kwake, na ndipo Michael akabaki tu kushangaa na kujiuliza watu wengine wameenda wapi, na bila kujua kwamba Tina alikuwa ameshaondoka na kwenda kuishi nyumbani kwa baba yake. Najua unachowaza sasa hivi kaka, lakini hayo tutazungumza baadaye. Lakini kwa nini ulituambia kwamba umefika tangu jana jioni alafu nyumbani unaingia asubuhi? Ulikuwa wapi? Jacqueline akamuuliza vile kaka yake Michael huku akiwa anakaa kwenye sofa. Nilishindwa kuja moja kwa moja nyumbani kwa sababu kuna nyaraka nilikuwa nahitajika kuzipeleka katika kituo changu cha kazi, na ndipo baadaye nije nyumbani. Sasa nikawa nimechoka sana, nikaamua nisiwasumbue usiku. Nikaamua nilale kwenye nyumba ya madaktari pale pale hospitali. Hospitali, Tina akiwa amesimama na Hussein wakizungumza nje ya chumba cha watu mahututi alichokuwa amelazwa James baada ya kufanywa upasuaji. Kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Ilikuwaje sasa? Tina alimuuliza vile Hussein aliyekuwa anaonekana kachoka kwa usingizi wa kukesha kuagizwa vitu vya upasuaji usiku kucha. Niliona kwamba mpaka uje wewe ungechelewa sana. Ndipo nilipoamua kusaini ile mtoto afanywe upasuaji, na ukaniambia kwamba daktari mwenyewe sio wa hiyo hospitali. Kwa hivyo kama nisingekubali basi nahisi mtoto asingefanywa upasuaji. Leo nitakuwa nilikosea. Na hapana, haujakosea kabisa Hussein. Na tena nakushukuru sana. Tina alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia kaka yake Hussein. Sasa huyo daktari yuko wapi? Tina kauliza vile huku akiwa anajaribu kuangaza kila kona ya hospitali na kuona manesi wakihangaika tu huko na kule kufanya usafi, na wengine walikuwa wanaingia tu kuhudumia wagonjwa. Yaani hata mimi sikufanikiwa kabisa kumuona, maana nasikia alipomaliza tu kumfanyia mtoto upasuaji akaondoka zake. Hussein alijibu vile huku akiwa anamwachia dada yake mkono na kumfuata daktari wa zamu aliyekuwa akitaka kuingia kwenda kumwangalia James hali yake. Ila haina haja sana kwa sasa zaidi ya kumshukuru tu Mungu, mtoto amefanikiwa kufanyia upasuaji. Hussein alizungumza vile huku akiwa bado amemkumbatia Tina. Walikuwa wanamfuata daktari wa zamu aliyekuwa akiingia katika chumba alichokuwa amelazwa James. Daktari aliendelea kumkagua na kupitia ripoti za James na kisha akawageukia kina Tina. Msijali sana. Mtoto wenu atakuwa sawa tu kwa sababu kila kitu kilienda sawa. Na kwa mujibu wa ripoti ya daktari aliyemfanyia upasuaji anasema kwamba atazinduka hivi karibuni. Yule nesi alizungumza vile huku akiwa anawapatia matumaini ya kupona kwa mgonjwa wao ambaye alikuwa ni James. Mnaweza kwenda kumwangalia lakini kwa hali ya utulivu sana. Sawa daktari, tunashukuru sana. Tina alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mtoto wake aliyekuwa hajitambui.
Alikuwa anapumulia mashine maalum huku bandeji ikiwa tu kichwani mwake. Naomba niwatakie mwanzo mzuri wa siku, daktari alizungumza vile huku akiwa anatoka nje. Asante sana daktari, tukutakie kazi njema pia, Hussein aliitikia huku akiwa anasogeza kiti chake taratibu karibu na kitanda alichokuwa amelazwa James. Nyumbani kwa Michael kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Sasa ilikuwaje mpaka yoyote yatokee? Na ilikuwa vipi mpaka Tina sio mvumilivu? Michael alianza kuuliza maswali mara baada ya kuhadithiwa mkasa mzima uliotokea kipindi yeye hayuko Tanzania. Yaani brother, hayo maswali yote ambayo wewe unauliza, hata sisi pia tunajiuliza maswali hayo hayo, lakini hatukupata kabisa majibu. Lecho naye pia alikuwa anajaribu kuchangia kidogo mada. Na mtoto anaishi wapi? Michael aliuliza vile kwa akiwa anamwangalia Jacqueline. Mtoto kwa sasa ana, lakini Lecho akajikuta akiwa anakanyagwa na Jacqueline mguuni kumkataza asizungumze kile ambacho alikuwa anataka kusema. Utadhani kwamba alikuwa akilini mwake kwamba alikuwa anataka kusema kwamba mtoto yuko mahututi, maana ndicho ambacho Lecho alikuwa anataka kumwambia Michael. Jacqueline yeye hakuona kabisa busara kaka yake kabla hajapumzika, alafu akapewa habari mbaya kama hizo za mwanae. Alitaka kusema nini? Michael aliuliza vile mara baada ya kumwona Lecho amesita ghafla na hajamalizia kauli yake. Anaishi na mama yake katika nyumba ya Mr. Komba. Michael alipoambiwa hivyo, akanyanyuka na kisha kuchukua koti lake la suti na kisha akatoka ndani kuelekea kwenye gari lake lilipo. Nimekumisi sana farasi wangu eh. Michael alizungumza vile huku akiwa anajaribu kuishika gari yake na kuingia ndani yake na kutaka kupoteza muda, akaiwasha na kisha kuondoka zake. Atakuwa anaenda wapi sasa? Lecho alimuuliza Jacqueline huku akiwa dirishani wakichungulia. Hata najua basi. Nyumbani kwa Mr. Chamba, gari ya Michael ilipaki mbele ya nyumba yao na kisha akashuka kwa haraka huku akiwa anajaribu kushangaa mazingira ya nyumbani pale, na aligundua kwamba ilikuwa imebadilika sana. Mbona nyumba imekuwa kama gofu jamani? Akajiuliza mwenyewe maswali huku akiwa ananyonga kitasa cha mlango wa kuingilia ndani. Wow. Mwanangu karibu sana. Mke wa Mr. Chamba alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kukutana na Michael pale sebuleni, na tena alikuwa anaandaa chai ya asubuhi. Asante sana mama, Michael alijibu vile huku akiwa anamkumbatia mama yake na kumbusu kama kawaida yao. Mbona nyumba imepoza hivi mama? Alafu imekaa kama nyumba ya makumbusho mama. Michael alimuuliza vile mama yake huku akiwa anakaa kwenye kiti kilichokuwa karibu yake kwenye ile meza ya chakula. Mbona iko kawaida tu baba, mama yake alimjibu vile huku akiwa anamiminia maziwa kwenye kikombe. Mzee yuko wapi? Michael aliuliza vile huku akiwa anapokea kile kikombe alichokuwa amepewa na mama yake. Yuko chumbani tu bado anajiandaa, mke wa Mr. Chamba alijibu vile huko na yeye pia akiwa anakaa kwenye kiti kusudi apate kifungua kinywa. Ina maana kwamba siku hizi hii nyumba mnaishi watu wawili tu mama? Michael aliuliza vile huku akiwa anatabasamu. Kwani kabla mjazaliwa nyinyi tulikuwa tunaishi wangapi? Mke wa Mr. Chamba na yeye pia alianza majibu yake ya swali kwa swali. Haya mama, basi aishi. Oh my boy. Ilisikika sauti ya Mr. Chamba aliyekuwa anazungumza huku akiwa anashuka kwenye ngazi kuja sebuleni walipokuwa Michael pamoja na mama yake wakinywa maziwa. Shikamoo baba. Michael alikuwa anamsalimia vile baba yake huku akiwa anamkumbatia. Marhaba daktari, Mr. Chamba alijibu vile salamu ya mwanaye huku akiwa anampiga piga mgongoni kudhihirisha kwamba alikuwa amefurahia sana uwepo wake. Dunia hii huenda mambo yanabadilika sana, kwa sababu kipindi Michael alipokuwa mdogo alikuwa hapatani kabisa na baba yake mzazi. Yani ilikuwa ni kila siku Michael anachezea adhabu tu kwa baba yake, lakini mwenzake Nixon alikuwa akila bata sana. Lakini kwa hivi sasa Michael ndio amekuja kwa kipenzi kwa baba yake, na mara baada ya kupata kifungua kinywa, Michael na baba yake waliongozana huku Mr. Chamba akiwa anaelekea ofisini kwake na Michael alikuwa anaelekea hospitali alipokuwa anafanyia kazi. Lakini wakiwa njiani walionekana wakiongelea masuala mazima ya zile kampuni na kwa nini walifikia mwafaka wa kuzitenganisha zile kampuni ambazo walikuwa wameziunganisha Michael pamoja na Tina. Baada ya masaa mawili kupita, Michael alionekana akiwa anaingia katika chumba alichokuwa amelazwa James huku akiwa na ripoti kamili za maelezo yake. James Frank, Michael alimuita James huku akiwa anaendelea kusoma ripoti za wauguzi. Bila shaka unaendelea vizuri mtoto mzuri eh? Michael alizungumza vile huku akiwa anamshika machoni kwa ajili ya kumpima joto la mwili. Unaendeleaje mtoto mzuri? Michael alizungumza vile huku akiwa anatabasamu na kumbusu James shavuni. Naendelea vizuri.
James alijibu vile huku akiwa anaonekana kutabasamu licha kwamba alikuwa hajapata nafuu vizuri. Oh, vizuri. Utapona James, sawa eh? Michael alizungumza vile, lakini James akaishia tu kuitikia kwa kutikisa kichwa chake kilichokuwa kimefungwa bandage. Mama yuko wapi? Michael alimuuliza James huku akiwa anakaa pembeni ya kiti kilichokuwa karibu na kitanda alichokuwa amelazwa James. Mama ameenda kuninunulia chocolate. Oh. Unapenda sana chocolate eh? Michael alimuuliza vile James huku akiwa anaingiza mkono wake wa kulia kwenye mfuko wa koti lake na kisha akazitoa pakiti mbili za chocolate na kumuonyesha James. Okay, sawa. Sasa kabla mama hajaleta za kwake basi anza kula hizi za kwangu. Moja utakula wewe na moja utampatia ale mama. Sawa? Sawa. James aliitikia vile kwa tabu kwa akiwa anapokea zile chocolate kutoka kwa Michael. Nitakuja baadaye kukuona tena, sawa eh? Mimi ndiye daktari nile kufanya upasuaji. Michael alizungumza vile huku akiwa anamshika mkono James. Na yoyote wakati akiendelea, Michael hakuwa anajua kabisa kwamba James huyo ndiye mwanae kabisa na mama yake alikuwa ni Tina, na yoyote hakuwa anajua kabisa. Na mimi nataka nikikua niwe kama wewe. Usijali kabisa James, utakuwa kama mimi ndio, lakini kama ukisoma sana kwa bidii. Michael alijikuta akiwa anapatana sana na James bila kujua kwamba alikuwa ni mtoto wake halisi, na alikuwa ameshindwa kabisa kumtambua kwa sababu alikuwa amezaliwa kipindi ambacho yeye alikuwa ameshaenda tayari kuendelea na masomo nje ya nchi. Kwa hivyo ndio alikuwa anajua kwamba alikuwa na mtoto, lakini hakufanikiwa kabisa kumjua sura zaidi ya kumjua tu jina lake kwamba alikuwa anaitwa James Michael Chamba. Lakini kwa upande wa James yeye, jina alilokuwa ameandikishwa kipindi analetwa pale hospitali lilikuwa ni James Franki. Kwa hivyo ikawa ni ngumu sana kwa Michael kumtambua kwamba yule alikuwa ni mwanae. Baada ya nusu saa kupita tangu Michael aondoke pale wodini, Tina naye pia alikuwa anarejea huku akiwa na chokoleti zake mkononi. Na ikumbuke kwamba Michael alikuwa sio daktari wa ile hospitali, bali walikuwa wamemkodi tu mara baada ya kupata taarifa ya kwamba amerudi nchini kutoka masomoni, na wakaamua kumuita kwani ndicho alichokuwa amekwenda kusomea kule nje ya nchi. Na walikuwa hawajafanya makosa kabisa, kwa sababu Michael alikuwa amefanya kazi yake vizuri na kuokoa maisha ya mwanae bila hata yeye mwenyewe kujua. Tina alipoingia wodini katika kile chumba ambacho James alikuwa amelazwa, alibaki akiwa anashangaa tu mara baada ya kumkuta mwanae anakula chocolate. Nani amekuletea? Ameniletea Uncle Doctor. James alijibu vile huku akiwa anatabasamu na kuendelea kula chokoleti zake alizokuwa amepewa na Michael bila kujua kwamba Michael yeye ndiye alikuwa ni baba yake. Uncle Doctor, inaelekea kwamba nakupenda sana eh? Tina alimuuliza vile mwanaye huku akiwa anamshika mkono na kumbusu shavuni kama alivyokuwa amefanya baba yake Michael. Ya, ananipenda sana, ndio maana ameokoa maisha yangu mimi, na ameniambia kwamba yeye ndio alionifanyia upasuaji. Oh, ameenda wapi? Amesema kwamba atarudi baadaye kuniangalia na kuniletea chokoleti nyingine. James alikuwa anaendelea tu kuzungumza na mama yake huku akiwa anaendelea kuzikandamiza zile chokoleti ambazo Michael alikuwa amempatia. Auntie, Jackie yuko wapi? James alimuulizia shangazi yake, na palikuwa hapakaliki kabisa kama shangazi yake Jacqueline hata kuja kumuona. Yaani James alikuwa ametokea sana kumpenda shangazi yake hata kuliko mama yake mzazi. Kasema kwamba nakuja, yuko njiani, sawa. Jibu hilo halikumridhisha kabisa James, na akajikuta akiwa amenuna na kuzitupa zile chokoleti ambazo alikuwa anakula. Okay basi, ngoja nikupigie simu ongee naye mwenyewe. Tina alizungumza vile huku akiwa anatoa simu yake na kuanza kumpigia Jacqueline. Tina alitoa simu yake na kuanza kumpigia Jacqueline, lakini kabla hata simu ile haijapokelewa, Jacqueline tayari alikuwa ameshafika pale wodini. Why? Jacqueline akamuuliza vile Tina mara baada ya kuona simu yake inaita na yeye yuko pale pale wodini. Da. Yaani bora umekuja mwenzangu, maana mwanao alitaka kulimwaga chozi hapa kisa tu wewe haujaja. Tina alizungumza vile huku akiwa anamkumbatia Jacqueline na kisha wakapeana mabusu. Vipi baba? Jacqueline alimsalimia James huku akiwa anamshika shavuni na baadaye akambusu. Shikamoo auntie. James alimsalimia Jacqueline huku akiwa anampatia mkono wake wa kulia. Marahaba mwanangu. Naona leo chokoleti mama ameamua kukuletea na za kesho. Hizi hapa ameniletea Uncle Doctor. Na yeye amesema nimpe mama, lakini mimi nakupatia wewe.
James alizungumza vile huko Tina akibaki tu akiwa anacheka. Yaani mwenzangu huyo anko dokta wiki tutakoma naye. Tina alizungumza vile mara baada ya Jacqueline kumwangalia kwa mshangao huku akiwa anachama mdomo wake. Sasa huyo anko dokta ndo nani? Anasema kwamba ndo daktari aliyemfanyia upasuaji. Du. Haya, asante mwanangu kwa chocolate. Jacqueline alizungumza vile huku akiwa anapokea chocolate kutoka kwa James. Usimpe mama. Kwani mimi nimekwambia nahitaji huo ujinga wenu? Tina alizungumza vile huku akiwa anamwangalia mwanaye kwa tabasamu. James hakumpenda sana mama yake tangu kipindi kile alipoondoka na kumwacha James nyumbani peke yake mpaka Jacqueline alipowahi kwenda kumchukua na kuanza kuishi naye na mpaka alikuwa anaenda naye ofisini. Basi ile hali ilimfanya James amchukie sana mama yake Tina na alihamisha mapenzi yake makubwa na kumpenda shangazi yake Jacqueline. Ofisini kwa Dickson, mara baada ya Michael kumwachia ofisi Nixon, muda ukapita na matatizo yakatokea na Nixon akaenda jela miaka 20, na yeye pia akawa na jinsi zaidi ya kumwachia Dickson kwa sababu ndiye aliyokuwa anafuata kwa ukubwa kwa watoto wote wa kiume waliobakia nchini. Vipi kaka? Michael alimsalimia kaka yake binamu Dickson kwa akiwa anakaa kwenye kiti kilichokuwepo mbele ya meza ya ofisi. Da, safi tu dogo. Mambo yanasemaje huko? Dickson alijibu vile salamu huku akiwa anapeana mikono na kupimana ubavu, na kila mmoja alikuwa anacheka kwa furaha mara baada ya kutomuona mwenzake kwa muda wa miaka 5. Ah, mambo yalikuwa ni safi tu mzee. Sasa niko vizuri sana na niko tayari kwa kuwatumikia. Michael alizungumza vile huku akiwa anakaa vizuri kwenye kiti. Da, bio imekaa njema sana mzee. Dickson naye akajibu vile huku akiwa anampatia tano binamu yake. Sasa vipi, sina kuachia kiti chako au? Ah, hapana. Uendelea tu kukalia hicho kiti mpaka jamaa atakapotoka jela ndio utamkabidhi. Mimi sitakuwa naweza kurudi kwenye hii kampuni kwa sababu nitakuwa natumikia taaluma yangu ya udaktari. Oh. Lakini leo nimekuja hapa kwa ajili ya kazi moja tu. Nataka tuifufue upya kesi ya Nixon ili ipate kusikilizwa tena upya. Inawezekana kweli? Dickson akamuuliza vile Michael. Kwa nini isiwezekane wakati inaonyesha kabisa kwamba ile CD ya CCTV kamera iliyotumika kumtia hatiani ni ya kutengenezwa? Unadhani kwamba hiyo tu ndio itatosha kuwashawishi watu kwamba kesi isikilizwe upya? Dickson akaendelea tu kumuuliza maswali ndugu yake Michael. Michael hakujibu kitu zaidi ya kutulia tu na kumwangalia Dickson akiashiria kwamba kuna kitu kilichokuwa kinampatia jeuri. Okay. Hebu ngoja tujaribu. Dickson alizungumza vile huku akiwa anatoka nje na ndugu yake Michael. Gerezani kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Naomba unisamehe sana my brother, alisikika Nixon akiwa anazungumza huku akiwa anamkumbatia mdogo wake Michael, na ni kama alikuwa anataka kulia kwa jinsi macho yake yalivyokuwa yakionekana. Usijali brother, kila kitu nimeshaambiwa na nimekuja hapa kwa ajili ya kushughulikia swala lako tu. Michael alizungumza vile huku akiwa anakaa kwenye kiti. Vipi bina? Dickson alimsalimia binamu yake Nixon huku akiwa anapeana tano kama ilivyo kawaida yao. Ni fresh tu bina. Kuna mpya gani huko? Nixon alizungumza vile huku akiwa anakaa na yeye pia kwenye kiti ili apate kuwasikiliza ndugu zake walikuja kwa masuala gani. Tunahitaji tuifufue kesi yako iweze kusikilizwa upya. Tupo katika harakati za kukusanya ushahidi na tumeshapata ushahidi wa kwanza unaoonyesha kwamba ile CD iliyotumika kukuhukumu ni ya kutengenezwa. Michael alipozungumza hivyo, Nixon akajikuta akiwa anapata moto mpaka akataka kusimama, na ikambidi aishie tu kupiga meza kwa nguvu mpaka wafungwa wengine waliokuwa wakizungumza na ndugu zao wakashtuka. Japo tuliza jazba basi bina, Dickson alimtuliza vile kaka yake. Lakini wakati tunaendelea kulifanya hilo swala, itakubidi tukutoe huku ile mambo mengine utusaidia kuyatafuta. Na kikubwa nadhani shida iko wapi? Ni kwa yule mpauzi aliyepeleleza kesi yako pamoja na yule wakili aliyesimamia kesi. Dickson alizidi tu kumpatia habari zote kaka yake Nixon. Nitamtafuna akiwa mbichi kama nikitoka. Nixon alizungumza vile kwa uchungu sana huku akiwa anajishika kichwani. Lakini kilichopo kwa sasa ni kuzipata zile CD original zenyewe, na nadhani Recho na Vicky ni wataalamu wa IT na watatupatia majibu sahihi hivi karibuni. Dickson alikuwa anamwagika tu kwa sababu michongo yote walikuwa wameshaichora miaka 3 iliyopita na walifeli. Sasa waliamua kuifufua upya ili kusudi wamwangushe Frank. Na ina mbaya kwa sababu timu nzima tunayo na imekamilika.
Kwa hivyo haitaleta shida. Michael alizungumza vile huku akiwa anatoa tano kwa ndugu zake, na walipomaliza kupeana hizo habari ikawabidi waagane, lakini Nixon akawazuia kidogo. Kujeni kwanza. Alizungumza vile huku akiwa anarudi kukaa kwenye kiti chake na ndugu zake wakakaa tena kwa umakini huku akiwa anamwangalia kaka yao alikuwa anahitaji kuzungumzia kitu gani. Kama itawezekana, naomba mtafute yule dogo Patrick, alafu yeye atawapeleka sehemu ili mpate msaada wa kunitoa kwanza, alafu nikitoka hizo CD najua tu zitapatikana ndani ya siku moja. Nixon alimaliza kuzungumza vile na kisha kuondoka zake huku akiwa anawaacha ndugu zake wakiwa wanatazamana. Huyo ndiye Nixon Chamba. Yaani waga akizungumza kitu basi jua kwamba kina uhakika wa 100%. Na waga akiahidi kitu basi huwa ni lazima akifanye. Sasa kama amesema kwamba akipata nafasi ya kutoka CD original zitapatikana ndani ya siku moja, basi wenye nazo wajiandae. Kilichoendelea, tukutane katika season 3 na karibu katika simulizi mpya inaitwa Mapito Yangu. Kama ulisikiliza simulizi ya Niende Wapi, basi hii ndo itaitwa Mapito Yangu. Mimi naitwa Felix.